Ni bonga bonga. Unataka kubonga? Je, unataka kubonga kuhusiana na nini? Acha mimi nibonge kuhusiana na Dr. Shika. Ni muda mrefu sasa umepita, Dr. Shika hajasikika sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mnamo jana Mei 22 mwaka huu 2018, Dr. Shika amerudi tena kwenye mtandao mara baada ya pesa yake ile ambayo alikuwa akisubiri muda mrefu kuingia hapa nchini Tanzania. Pesa hiyo imeingia pamoja na vipande vya goldi ambavyo vilikuwa viko katika package na vimefikia katika uwanja wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Na mara baada ya kufika hapa jijini Dar es Salaam, vipande hivyo pamoja na pesa vilipelekwa katika Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT, kwa ajili ya ukaguzi na kujiridhisha juu ya ile pesa kuwa ni pesa halali na si pesa feki. Mara baada ya tukio hilo kufanyika, pesa ikagundulika kwamba ni pesa halali na vyeti ama certificates na kila kitu ambacho kilikuwa kikihitajika kwa ajili ya mapokezi ya pesa hizo vilifanyika na ikagundulika kwamba pesa ni halali, na majukumu mengine ya kupeleka pesa hiyo kwenye benki ama branch ambayo ilikuwa ikitakiwa kupokea pesa hiyo ambayo inajulikana kama Ecobank, huo ulifanyika na pesa ikapelekwa mpaka katika branch hiyo. Lakini mara baada ya kufika katika branch hiyo, pesa ile ikatakiwa kupelekwa katika makao makuu pia kwa ajili ya kukaguliwa kwa mara nyingine. Benki hiyo mara baada ya kukagua ile pesa wakairudisha kwenye branch ambayo pesa hiyo ilitakiwa kufikia. Na Dr. Shika amedai kuwa hilo ni tone tu la mvua, bado mvua yenyewe haijanyesha. So tusubiri kuona kile ambacho kitakuja zaidi kutoka kwa Dr. Shika. Na mara baada ya kusema hayo, Dr. Shika amedai kuwa anadaiwa kama dola 200 kwa ajili ya kuzikatia insurance pesa hizo, na mara baada ya kulipia dola hizo 200 na zaidi, kwa Dr. Shika atakuwa na uhuru wa kutoa ile hela kadri anavyotaka. Na moja kati ya vitu ambavyo ameahidi Dr. Shika katika mahojiano na TV ambayo ilikuwa imefanikiwa kumhoji Dr. Shika, amedai kuwa mara baada ya kutoa hiyo pesa anatarajia kutoa msaada kwa watu ama vijana ama watoto ambao wana shida mbalimbali, na atafanya jambo hilo kuweza kwa kupitia kwa waziri mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa au kwa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli. Atamkabidhi hizo hela moja kwa moja. Na Dr. Shika amedai kuwa jambo hilo anapenda lifanyike chini ya ubalozi wa Urusi, na yeye atakuwa kama ni moja kati ya upande wa ubalozi wa Urusi kwa sababu kampuni yake haikusajiliwa hapa Tanzania na ilisajiliwa Urusi. So atatumia fursa hiyo kukutana na balozi wa Urusi, na wakati pesa hiyo ikitolewa, whether kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiwasilisha pesa hiyo kwenda kwa watu ambao hawajiwezi au watu wenye shida mbalimbali ya kifedha. So huo ni mtazamo ambao Dr. Shika ameutoa. Pia kuna jambo ambalo ameliahidi Dr. Shika kwamba anatarajia kufungua viwanda zaidi ya 30, hivyo ataajiri watu takriban zaidi ya watu 20,000. So tutegemee kupata ajira kwa sisi vijana ambao hatuna ajira, tuko mtaani tunalandalanda, hivyo tujiandae na ku pay attention kwa kile ambacho amekiahidi Dr. Shika kuona kama kitatekelezeka ama vipi. Lakini mimi naamini hiki kitu kinawezekana kabisa, kama pesa yake imewezekana kuingia Tanzania pamoja na vipande vya dhahabu ambavyo vina thamani kubwa sana. Hivyo tutegemea makubwa kutoka kwa Dr. Shika. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea kumake headline katika mitandao mingi ya kijamii. Hivyo kaa karibu na ukurasa huu, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, na kubwa zaidi ni kutana on post notification ili taarifa yoyote ambayo nitakuwekea katika ukurasa huu uwe wa kwanza kuipata. Ulikuwa na mimi EDDY Eddie, so tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Enjoy.